Tukiachana na taarifa hiyo, wafugaji wa ng'ombe katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida wameendelea kugoma kupeleka mifugo yao kupata chanjo ya homa ya mapafu, hali ambayo inapelekea katibu wa chama cha wafugaji taifa kufika katika wilaya hiyo kufanya kikao nao ili kujua hatma ya suala hilo. Hii ni taarifa ya mwenzangu Mika Ramadhani ikieleza zaidi.
Akizungumza katika kikao cha pamoja na kutoa kero kwa katibu mkuu wa chama hicho, wafugaji hao wamedai kuwa hawapo tayari kuchanja ng'ombe wao kwa bei ya shilingi 1000 na badala yake watasimama kwa bei elekeza shilingi 550.
Tunaletewa chanjo ya mapafu, alafu ng'ombe wanaumwa mapato na kutoa udende midomoni, kwamba si ugomvi wetu unatokea kwenye bei. Bei elekezi ya wizara ni 550. Tunalazimishwa kuchanja kwa 1000. Je, kama hii bei huu mwongozo tulio nao ni sahihi, kwa nini tulazimishwe?
Kwenye wilaya yetu ya Manyoni yenyewe inadili tuna ng'ombe kwa sababu ya chanjo, lakini kwenye malisho haijui, makupe haijui, kila shida nyingi sana, lakini yenyewe inadili na chanjo tu, na kufika muda kukamatwa kamatwa hii kila mara, halafu akianza kuita hiyo chanjo, maana yake hatushirikishi wafugaji, na kuna ngazi ya wilaya, uongozi wa ngazi ya wilaya.
Mnapokuwa mnaomba elimu, wameshakuja mnaomba elimu, badala yake umekuwa ni ugomvi wa serikali na wafugaji. Sasa cha kujiuliza, je, huyu mfugaji, hii mifugo aliyofuga, hivi mifugo ni ya kwetu? Mpaka sasa hivi hatuna majibu, kwa sababu mifugo hii inaanza kufikia mpaka muda watu wanaingia ukandarasi na mzabuni ambayo sio wenye mifugo. Inawezekana hii mifugo labda ni halmashauri.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha wafugaji wilaya ya Manyoni Francis Msangaa akataka tamko kutoka kwa katibu mkuu taifa kuhusu sintofahamu hiyo.
Miongozo tunayo ambayo imetolewa na wizara, lakini haifuatwi. Na pale tunapodai sasa ndipo tunapoitwa wapinzani. Sisi ni chanzo cha matatizo kwenye halmashauri, tunaikosesha mapato. Sasa sisi tunahitaji wafugaji huduma, lakini wenzetu wamejikita zaidi kwenye mapato. Kimsingi wafugaji hatuna amani katika hili.
Na hapa katibu mkuu wa chama cha wafugaji taifa Matayo Daniel Mgusa akasema kuwa ushirikishwaji wa wafugaji katika masuala mbalimbali imekuwa ni tatizo katika halmashauri nyingi nchini, ambapo akaweka msimamo wa chama hicho.
Swala la ushirikishwaji imekuwa ni tatizo kwa halmashauri nyingi. Naomba nitoe wito kwa halmashauri ya Manyoni. Hatuhitaji kuona mapigano, hatuhitaji kuona manyanyaso tena katika halmashauri ya Manyoni. Kama shilingi 550 ni tatizo, watuite tuje tukae kwa pamoja. Haiwezekani sisi tukamatwe eti kisa chanjo, na tunachoongelea ni jambo la maana. Kwa hili naomba niwatoe mashaka. Bei elekezi sisi hatujakataa.
Hivi karibuni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Manyoni Anastasia Tutuba akizungumza na EATV alisema kuwa analifuatilia zaidi suala hilo Wizara ya Mifugo ili kuona namna itakayokuwa rafiki pande zote na kuondoa malalamiko hayo. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Manyoni mkoani Singida, jina langu ni Mika Ramadhani, EATV.
Naam, asante sana Mika Ramadhani kwa taarifa hiyo.